Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF kuongoza mchakato wa upatikanaji na usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19. Huko Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, UNHCR asema kwamba ghasia mpya zinaweza kuchochea wimbi jipya la ukimbizi. Na leo kwenye kujifunza Kiswahili tutachambuliwa methali isemayo pema usijapo pema, ukipema si pema tena. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Ijumaa ya tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF litafanya kazi kwa karibu na kampuni za uzalishaji dawa na washirika wengine katika kuhakikisha upatikanaji wa dozi za chanjo ya ugonjwa wa corona au COVID-19, usafirishaji na uhifadhi wake kwa niaba ya COVAX, ambao ni mfumo wa kimataifa wa kusaka chanjo hiyo. Jason Nyakundi anatufahamisha zaidi.
UNICEF inaongoza juhudi hizo za upatikanaji na usambazaji wa chanjo ya COVID-19 katika kile kinachowezekana kuwa operesheni kubwa zaidi duniani na ya haraka ya upatikanaji na usambazaji wa chanjo kama sehemu ya mpango wa kimataifa wa chanjo wa COVAX unaosimamiwa na muungano wa chanjo duniani Gavi. Wakati aina mbalimbali za chanjo zikionyesha matumaini, UNICEF kwa kushirikiana na shirika la afya kwa nchi za Amerika PAHO wataongoza juhudi hizo ili kupata chanjo kwa ajili ya nchi 92 za kipato cha chini na zile zinazoelekea kipato cha wastani ambazo ununuzi wa chanjo zake utapigwa jeki na mkakati maalum wa Gavi COVAX. Lakini pia UNICEF itakuwa ndio mratibu wa upatikanaji wa chanjo hiyo pia kwa ajili ya nchi 80 za kipato cha juu ambazo zimeonyesha dhamira ya kushiriki mchakato wa COVAX na zitagharamia chanjo hizo kwa kutumia bajeti zao binafsi. Wengine watakaoshirikiana na UNICEF kufanikisha hilo ni shirika la afya duniani WHO, muungano wa chanjo Gavi, CEPI, PAHO, Benki ya Dunia, wakfu wa Bill na Melinda Gates na wadau wengine. Kituo cha COVAX kiko wazi kwa ajili ya nchi zote ili kuhakikisha hakuna nchi itakayosalia nyuma bila kupata fursa ya chanjo ya COVID-19 itakapopatikana. Kuhusu jukumu hilo kubwa la UNICEF, mkurugenzi mtendaji wake Henrietta Fore amesema huu ni ushirika wa nguvu baina ya serikali, makampuni ya utengenezaji wa dawa na wadau wengine mbalimbali wa kuendeleza vita dhidi ya janga la COVID-19. Katika nia yetu ya pamoja ya kusaka chanjo, UNICEF inatumia uwezo wake wa kipekee katika usambazaji wa chanjo kuhakikisha kwamba nchi zote zina fursa salama, ya haraka na iliyo sawa katika kupata chanjo za awali punde zitakapopatikana. UNICEF ndio mnunuzi mkubwa zaidi wa chanjo duniani ambapo kila mwaka hununua zaidi ya dozi bilioni 2 za chanjo kwa ajili ya kampeni za kawaida za chanjo za kukabiliana na milipuko ya magonjwa mbalimbali kwa niaba ya karibu nchi 100 duniani.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR leo limeonya kwamba ghasia mpya zinazoibuka katika eneo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinaweza kuibua wimbi jipya la ukimbizi iwapo hali ya sasa haitochukuliwa hatua. Kulikoni, Flora Nducha na maelezo zaidi.
Msemaji wa UNHCR Babar Baloch akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo amesema kuwa eneo hilo limekuwa na utulivu kidogo, lakini katika mwezi uliopita zaidi ya watu 24,000 walikimbia makwao kutokana na mizozo mitatu tofauti ikihusiana na ardhi, kugombea rasilimali, ukabila na mapigano baina ya vikundi tofauti vilivyojihami na jeshi la serikali. Amesema idadi kubwa ya waliokimbia makwao wamesaka hifadhi katika maeneo ya mpakani mwa jimbo la Demba huko Kasai Kati na Mweka eneo la Kasai, akikumbusha kuwa ghasia za mwaka 2017 zilisababisha ukimbizi wa ndani wa watu milioni 1.4 nchini DRC, ambapo wengine 35,000 walikimbilia Angola, na kwamba
The newly displaced report killings, rape, torture, looting, and burning of the homes in the recent weeks.
Wakimbizi wa sasa wameripoti kuwa katika wiki za karibuni kumekuwepo na mauaji, ubakaji, mateso, uporaji wa mali na nyumba kuchomwa moto.
Dozens of people have arrived with injuries.
Makumi ya watu wamewasili wakiwa na majeraha. Kuna watoto, wanawake na wazee wengi miongoni mwa wakimbizi wa ndani.
There are many children, women, and elderly among displaced.
amesema kwa sasa UNHCR inasajili wakimbizi hao na wale wanaopatia hifadhi jamii ambazo hata zenyewe ni masikini na zinakabiliwa na kiwango cha juu cha utapiamlo. Hali kadhalika wanapatia msaada manusura ukatili wa kingono na wamesambaza vifaa muhimu kama vile blanketi, sabuni, vifaa vya jikoni kwa watu zaidi ya 4,000 huku wengine wakipatiwa fedha ili kukidhi mahitaji ya msingi. Hata hivyo, amesema UNHCR inaendelea kufuatilia hali ilivyo ili kushughulikia mahitaji ya manusura ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, huku ikitaka hatua mpya za kurejesha amani Kasai na kumaliza mvutano.
Naam, na punde basi ni kujifunza Kiswahili. Tunakwenda Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari, makala na picha na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Nchini Zambia, mradi wa maji uliofadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umekuwa nuru kwa wakazi 800,000 wa wilaya ya Gwembe kusini mwa Zambia. Ahimidiwe Olotu na ufafanuzi zaidi.
Katika wilaya ya Gwembe, mtoto Sandra na baba yake Stanford Angoma wanafukuza ndege kutoka kwenye shamba lao, wakati huu ambao inaelezwa kuwa zaidi ya wananchi milioni 2.3 wanakabiliwa na athari za ukame nchini Zambia.
Kumakana mapenzi aciyumayuma kambe icatobelanya mumyaka yotatwe kusikila inditezi iyumayuma ilyango tacili kabotu mayanga ilayuma.
Stanford anakiri kuwa wamekuwa na vipindi vya ukame kwa miaka 3 iliyopita na sasa 2020 mazao hayakuota na kwamba yote yalipotea. UNICEF inasema kuwa Zambia ni miongoni mwa nchi 9 kusini mwa Afrika zilizokumbwa na janga la dharura kwenye swala la uhakika wa chakula. Samson Muradzikwa ni mkuu wa sera na utafiti UNICEF nchini Zambia, akisema kuwa
A lot of the children are unable to attend school because of hunger.
Watoto wengi hawakuweza kwenda shule kwa sababu ya njaa, kiwango kikubwa cha utapiamlo na unyafuzi na kwa ujumla, watoto wengi wasio na huduma za maji watakwenda kusaka maji.
There's a lot of malnutrition, acute, severe malnutrition, and in general, a lot of children out of school also because of the notion of water hunting, going to look for water.
hadi sasa wakazi wa Ngwede wamenufaika na ufungaji wa pampu 60, ambapo Maureen Mulea, mke wa Stanford, anasema ni jambo jema.
Tulifurahia sana pindi pampu ya maji ilipofungwa. Tulikuwa tunatembea mbali, kushuka vilima ili kuteka maji na unapanda mlima ukiwa umebeba maji. Ulikuwa mzigo tosha. Sasa tuna furaha tuna maji.
Na sasa maisha hata kwa Sandra ni mazuri. Amerejea shuleni na ndoto yake ni kuwa muuguzi.
Naam, basi kama ada ya kila Ijumaa, sasa ni neno la wiki, ambapo leo tutajifunza maana ya methali pema usijapo pema, ukipema si pema tena. Na mchambuzi wetu basi ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Hii ni methali inayomaanisha kwamba mahali popote ambapo panavutia na ambapo panakuwa ni mnato kwa macho yako huwa ni pageni kwako, na unapopazuru mara ya kwanza panapendeza na panakuwa ni kivutio kikubwa sana hapo mwanzoni. Lakini pindi unapoendelea kupazuru na kupazoea, ule mvuto na mnato unaanza kufifia, na mwishowe au hatimaye unaanza kuona dosari na panakuwa si pema tena. Ni methali inayotumika kutushauri kwamba ubaya wa mahali au wa mtu husababishwa na uzoefu. Unapoendelea kuzoea mahali ndipo unaona makosa na hatimaye unasita kupenda huyo mtu ama hapo pahali tena. Hivyo basi ni vyema kutozoea jambo ambalo unalifanya na ukaweza kulifanya kivingine ili liweze kuwa linaonekana ni kivutio kwako kila wakati na kuzuru maeneo mengine. Ni sawa na methali inayosema kwamba kipya kinyemi ingawa kidonda.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa kutuelimisha juu ya methali hiyo. Naam, hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Halikadhalika tembelea wavuti wetu Au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walifanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.